Ni kweli kama ambavyo mmeona taarifa kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni ukweli kwamba tumeachana na benchi letu la ufundi. Sio mwalimu mkuu peke yake, tumeachana na lililokuwa benchi letu la ufundi, kuanzia kwa head coach Mwalimu Goran Kopnovic, kocha msaidizi Salvatore Edward, kocha wa makipa Razak Siwa, lakini pia Cyrus Kakoza ambaye alikuwa ni fitness coach kwa maana ya kocha wa viungo. Hawa wote tulikuwa tunafanya nao kazi kwenye timu yetu, na hawa wote kwa sasa hivi sio waajiriwa ama wafanyakazi tena wa klabu yetu ya Pamba Jiji. Sababu kubwa ya kuachana na benchi la ufundi ni makubaliano kati ya pande mbili, kati ya klabu yetu pamoja na benchi la ufundi, na sababu pekee ambayo inatufanya tufikie mwisho ni matokeo mabaya ya timu yetu. Kwa hiyo kama benchi la ufundi walijitathmini wakaona kwa mwenendo ambapo huko hivi sasa, hasa head coach Mwalimu Goran Kopnovic akaona iko haja ya yeye kung'atuka na kuangalia changamoto zingine. Kwa hiyo hakuna mtu aliyefukuzwa kazi, hakuna mtu aliyeambiwa sijui aende wapi. Ni namna ambayo mwenendo wa klabu umekuwa, wakaona kuna haja ya wao kujitathmini, management pia walivyokaa nao wakakubaliana kwa pamoja kwamba sasa kila mmoja akatafute changamoto kwenye eneo lingine.